800,000. Sasa ni viewers mmewabandika.
Kwa ananunua viewers. Harmonize ananunua viewers, si ndio?
Sasa wewe utaza zako unapenda sana kutaja majina ya watu, utakuja kufungwa.
Baba Levo, tumalize na hii leo uko meza moja na Kajala, inasemekana mko sehemu moja hapa.
Yeah.
Mshakutana naye mkazungumza kitu chochote?
Kajala ni kwanza, nimeshangaa Mwijaku anasema Kajala ni shemeji yake, sio shemeji yake, na amkome akomae.
Mwita mkwe wako.
Sasa bwana, Kajala ni mama mkwe wetu, tunamheshimu.
Baba Levo, mambo vipi?
Bana, mimi niko poa sana, nashukuru Mwenyezi Mungu, nimeongozana na mheshimiwa mbunge, nimefurahi. So tuko hapa kwa ajili ya kusapoti vijana wenzetu ambao wamefanya uwekezaji Dodoma. So tumekuja kwa lengo la kuhakikisha, unajua biashara ni matangazo, au sio bana? Sisi kazi yetu ni kuhakikisha tunaitangaza vizuri ambavyo wako navyo, kuhakikisha kila mtu anajua, kwa sababu wao wameamini kama sisi tuna nguvu kwenye jamii, wameamini kupitia sisi biashara zao zitatangazika zaidi. Sana ndio kazi pekee ambayo tunaweza kuifanya. Hatujasomea mambo ya uhasibu kwamba tutawaambia mambo ya hela wala sio wabunge kama ndugu yangu Mahude. Sisi kazi yetu ni kutangaza biashara, imekwisha. That's
Pengine Baba Levo, unajifunza nini kwa vijana ambao wana invest kama hivi ambapo inaonekana?
vijana wengi tunapata fedha, lakini fedha zetu tunazitumia katika njia ambayo sio sahihi. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta msanii alikuwa mkubwa, alafu ameishi kwa muda mchache, sanaa yake imekufa, hana hata mia, kwa sababu hela nyingi wasanii huwa tunazitumia kwenye mambo ya pombe na mademu. Ndio kazi tunayoifanyaga sisi. Tupo na mimi nimo ndugu yangu, nafikiri nimetoka nimo humo katika wasanii wanaotumia hela katika mambo ya pombe na mademu. Kwa sasa ukiona kama hivi unajifunza namna ya kuweza kubadilika, kuchange, kwa sababu unaona vijana wamejikusanya, wamekusanya fedha zao, wamefungua duka kubwa kwa lengo la kuwekeza kuweza kupata fedha. Kwa tunajifunza na sisi tunawatangaza huku, tunajifunza kwamba Baba Levo, kuna muda itakuwa hauwezi kuwa tena chawa. Oh, so kwa blue chawa, Diamond hakutaki, nani hakutaki, nani hakutaki. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na cha kwako ambacho kitaweza kufanya maisha yako yakaendelea. Nina watoto wanahitaji kusoma, wanahitaji kujenga makazi mazuri watu waweze kuishi. That is, yeah.
Okay, moja ya kitu kikubwa ambacho leo moja kati ya watu ambao mko nao hapa ni Mwijaku, na inasemekana kwamba nyewe mnakuwaga na tofauti.
Yeah.
Tanishwa na kijana katika uzinduzi huu.
Yes.
Amezungumza hapa, amepita. Amesema kwamba miongoni mwa vitu ambavyo atavifanya yeye ni kwamba kile kiasi ambacho atalipwa hapa atatoa kwako kwa ajili ya kukupatia elimu.
Yeah.
Hauna jibu la kuzungumza katika hili?
Mimi niseme wazi, ukimwangalia Mwijaku ni mtu ambaye anatoka Kigoma lakini vijijini. Na ilitokea bahati mbaya Mwijaku akapata ajali, kichwa kikapasuka, akashonwa shonwa. Sasa mtu kichwa kimeshonwa shonwa. Ndio mimi nikaa najibizana na mtu ambaye kichwa chake kimeshonwa shonwa. Kwa all in all, mimi kwa sasa hivi nimemfungulia hata njia Mwijaku. Sasa hivi umeona anaweza kupata endorsement na vitu kama hivyo. Na mimi hata makampuni ambayo nilikuwa nafanya nao kazi baadaye nikagundua kama ni matapeli, nikawaacha, wanamchukua Mwijaku, anaenda kuendeleza utapeli.
Sawa. Sikia, Baba Levo, Baba Levo.
Ni matapeli kwa kweli.
Baba Levo, mimi ni mmoja kati ya watu ambao wanafuatia sana mitandao ya kijamii na nimeona baadhi ya comments watu wanaongea kwamba bwana, mtu kuwa chawa ni kama vile haujitumi kwenda kufanya kazi na vitu kama hivyo. Watu kama hao unaambia kitu gani?
Mimi nikwambie wazi, mtu yoyote ambaye hajui tafsiri ya neno chawa. Chawa zamani alikuwa anaitwa mpambe. Au sio bwana? Kwa hakuna tajiri ambaye hana mpambe. Hata rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan, wabunge wote wa CCM na kila kitu ni wapambe wake, wanampamba na asonge mbele. So that is kwa chawa tafsiri yake ni mpambe. Sasa ni mimi nilikuwa mpambe wa Diamond Platnumz, mtu amenunua magari ya bilioni 4, ameagiza ndege sasa hivi ya bilioni 4, anajenga nyumba ufukweni, ananunua helikopta, ananunua nini. Nikose kuzugazuga pale nikanunua hata Kenta, nikaanza kuuza matikiti maji.
Kuna watu wanasema ufanye kazi, kuna watu wanasema ufanye
Una akili gani? Kazi gani? Kazi gani unataka? Ndio hii kazi naifanya hapa, ndio hiyo anaitaka Diamond.
kuwa chawa.
Hey,
Anyway,
Chawa ni kazi.
sasa hiyo ina ubaya gani hiyo?
Baba Levo, tuzungumze kidogo mambo ya soka.
Yeah.
Wewe ni shabiki mkubwa wa Yanga.
Yeah.
Na jana kulikuwa na tukio kubwa la Mo kaweka zile bilioni 20 ambazo zilikuwa zikipigiwa sana kelele.
Yes. Yes.
Una lipi la kuzungumza katika hili?
Sasa kama Simba ili wapate hela ni mpaka wapige kelele Mo atoe. Sisi tusha saini mkataba tukachukua bilioni ngapi kutoka Azam? Mabilioni ya fedha. Au sio bana? Kwa Yanga kwa sasa hivi sio level hii ya Simba tena. Yanga unatakiwa uifananishe na matimu kama Al Ahly huko, matimu yale makubwa makubwa yaliyochukua ligi ya ubingwa wa Afrika. So bana. So Wamebahatika wakapata wakatupunguza Kigoma, tukawa pungufu. Simba hawezi kumfunga Yanga mpaka tu tumepungua, au sio bwana? Kwa hiyo tukapungua, wakapata ushindi, wakafikiri wamepona, wakajua kama hakuna Carling Cup. Carling Cup ipo, tunakutana nao tena. Wametukimbia Kagame, tutakutana nao Carling Cup, wanakufa kama walivyokuja.
Lakini Mo wanasema kwamba hamna wa kujifananisha na wao kabisa.
Sasa ni nani kazi yake kumzuia Mo asiseme?
Hamna. Jana kwenye press ameongea hivyo. Wewe unazungumziaje?
Ndo mimi nikae pale, Mo usiseme, mwache aseme na sisi tunasema. Yeye akisema hamna kumzuia, sisi tunasema tunaweza kumzuia. That enough.
Okay, tuongelee kitu kimoja, tumalize na issue ya Diamond kuhusiana na ngoma yake mpya pamoja na Alikiba.
Yes.
Jana Alikiba ameweka rekodi mpya katika swala la viewers. Video yake imepata viewers milioni 1.
Sio rekodi mpya, sio rekodi mpya.
Ni nini?
Mimi nitakusaidia mdogo wangu.
Kwa masaa 12.
Tusaidie hapo.
Uwe unafuatilia vitu.
Tusaidie hapo.
Wimbo ambao mpaka sasa hivi upo kwenye rekodi ya Tanzania ni wimbo wa Diamond unaitwa Wa, ambao ulifikisha viewers milioni 1 ndani ya masaa 8.
Okay.
Una kumbukumbu huna?
Hiyo ninayo hiyo.
Sasa kwa nini unasema ni rekodi mpya hapo?
Kwa jana kavunja rekodi ya nyimbo ile ambayo zilitoka pamoja.
Ipi sasa? Rekodi sio mpya. Mpaka sasa hivi mtu mwenye rekodi ya kusikiliza ya kufikisha viewers wengi kwa muda mchache, viewers milioni 1 ni Diamond Platnumz. Lakini pia mimi nimefurahi. Nilichofurahi ni kwamba mpinzani kamili wa Diamond Platnumz huwa ni Alikiba. Sasa nyie mlikuwa mmezalisha uyoga mwingine ambao sisi tunaukanyaga kanyaga, au sio bwana? Kwa tafsiri yake ni kwamba mkimpambanisha Diamond na Alikiba mmewapambanisha watu ambao ni sahihi kabisa, au sio bwana? Na mimi nafurahia kuona hivi watoto wabakiwa wapambane ligi ya watoto, wakubwa wapambane ligi ya wakubwa. That enough. Na nimefurahi mmejikusanya sehemu moja, mmejileta wote. Kwa sasa hivi mpinzani wa Diamond ni nani? Wewe mwandishi.
Alikiba.
Sasa imetosha hiyo hapo.
Levo, natamani tumalizie na issue ya, nimeona comment yako katika moja ya radio kubwa mjini wakati Linex analalamika kwamba mziki sasa hivi hauna tena mashiko ambayo watu wengi wameutarajia mziki wa bongo ufike sehemu husika.
Yeah.
Ukaenda kucomment pale kwamba Linex wewe unalalamika bure, wewe kwanza mwenyewe hujithamini kwamba ukienda hata baa ukikuta watu wanakunywa unaomba mic uimbe.
Yeah. Kwenye vibe yoyote.
Hebu izungumzie kidogo.
Mimi naomba niseme kitu kimoja. Mtu yoyote ambaye anasema mziki wa bongo umeshuka ni yule ambaye hataki kubadilika na soko la mziki. Mziki inabidi ubadilike nao kwa sababu mziki ni biashara. Ukienda sehemu kuna kwenye barafu, nenda kauze makoti, mahita, manini, watu wapate joto, au sio bana? Kwa hiyo sisi tunabadilika na mziki. Mziki ulienda kwenye singeli tukapiga masingeli, au sio bana? Mziki ulienda kwenye slow tukaimba manyimbo ya slow. Mziki umekuja kwenye mapiano tunaimba mapiano. Tunafata biashara ya mziki. Sasa kuna watu hawataki kufuata hiyo biashara, wanataka biashara iwafate wao. Ndio wakina Linex. Yeye kila siku hey, unamlalamikia nani? Sasa kingine sasa, mwanamuziki lazima ujibrand, ujiwekee hadhi. Linex ni ndugu yangu mimi na Linex tumetoka kijiji kimoja nyumbani. Unapokuwa mwanamuziki lazima uweke hadhi. Usiende sehemu kula bata alafu ukaona kuna vibe ukataka kuimba na nini. Ukishaimba hiyo sehemu ina maana hawatakuita tena kuja kufanya show.
Sawa.
Au sio bana? Nenda pale kama umeenda kula bata, kula bata, baada ya kumaliza kula bata, au sio bana? Tembea. Wakitaka show watasema bana da Linex alikuja hapa tulitamani aimbe akuimba, tunataka leo aje aimbe. Watakuleta utafanya show. Sasa kama ushaimba baa zote, kienda umeimba baa hii umeimba umeimba, nani atakuita? Mwisho wa siku unaanza kulalamika.
Sawa.
Yes.
Kwa kumalizia, lolote kwa Harmonize, lolote tu kwa Harmonize.
Kuhusu nini sasa?
Lolote tu unaambia kitu gani?
Sasa nikishani kuongea kuhusu mke wangu niulize tena kuhusu Harmonize tena una na ndugu yangu vipi?
Kwamba sio msanii au?
Kwa sababu unachokizungumza unasema lolote kwa Harmonize kuhusu nini? Hana chochote alichokifanya sasa hivi. Sasa nimzungumzie ni yani, bali tu nimzungumzie Harmonize.
Amapiano yake nasonga.
Iko hivi, hana chochote alichokifanya sasa hivi. Ni Alikiba na Diamond ndio wanapambana na ndio nguvu tunataka tuione nani mkali kati ya timu Kiba na timu Mondi, au sio bana? Ni mimi niliwaambieni wazi kwamba huyu mwanamuziki mnayempandikiza, au sio bana, Makonde, mkiamini kwamba anaweza kupambana na Diamond Platnumz, hanaga mashabiki. Mashabiki wake ni mashabiki wa Alikiba. Sema Alikiba huwa atoagi ngoma kwa muda. Kwa hiyo wale mashabiki wanapata muhaho, wanatafuta sehemu yoyote ya kujificha. Wakimwona yeye wanaenda kukaa kwa sababu wanaona yeye ni mpinzani, wanamtengeneza kama mpinzani wa Diamond Platnumz. Lakini kiuhalisia Alikiba ametoa ngoma zake, mashabiki wote wamerudi kwa nani? Kwa msanii wao Alikiba. Kwa This time hana shabiki. Watu wananunua viewers, akipata viewers milioni, baada ya hapo wananasia. Angalia Diamond na Alikiba, viewers halali, wanakimbizana viewers, zinakimbizana like, zinakimbizana comment, wale ndio wanapambana kihalali. So unanunua viewers eti unasema eti msanii kama Kili eti dakika 4 tu alikuwa na viewers 80,000. Tumeenda tu sehemu kununua bia, unarudi unakuta ana 1,800,000. Sasa ni viewers mmewabandika.
Kwa ananunua viewers. Harmonize ananunua viewers, si ndio?
Sasa wewe utaza zako unapenda sana kutaja majina ya watu, utakuja kufungwa.
Baba Levo, tumalize na hii leo uko meza moja na Kajala, inasemekana mko sehemu moja hapa.
Yeah.
Mshakutana naye mkazungumza kitu chochote?
Kajala ni kwanza, nimeshangaa Mwijaku anasema Kajala ni shemeji yake, sio shemeji yake, na amkome akomae.
Namuita mkwe wako.
Sasa bwana, Kajala ni mama mkwe wetu, tunamheshimu na tunamlinda kama mkwe. Atulie. Sisi leo tunakaa kama mkwe. Kajala ni mama mzaa chema, na niliwaambieni siku ile kwamba sisi kazi yetu ni kusupport, au sio bwana, vijana ambao wanafanya mambo mazuri. Ili tena jamaa ameenda kupiga mabomu. Kiongozi mheshimiwa mbunge vipi tena mkoa wako? Olo eneo Lusomba niko na mheshimiwa mbunge Mabunde. Kwa hiyo naamini kila kitu kiko sawa. Kwa Kajala tuko naye hapa kama mama mkwe, sio shemeji, ni mama mkwe.
Yeah.
That enough.
Asante sana, asante sana baba.
Mimi pia nasema asanteni sana. Niko na Mavunde ndugu yangu, mimi leo ni chawa wake. Kwa Diamond hayupo, niko na mtajiri.
Haya bwana, asante sana.
Hamna shida.